Uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji wa mwaka 2024, kamati kuu ilitoa maazimio mbalimbali. Kati ya maazimio hayo ni pamoja na kutaka marekebisho ya kikatiba, ya kisheria, ya kikanuni, ya kiuongozi na ya kiutendaji kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Na chama kiliweka msimamo kwamba bila mabadiliko au marekebisho au mageuzi hayo hakuna uchaguzi, kwa maana ya no reform no election. Sasa katika muktadha huo, huu ndio mwaka wenyewe wa 2025. Kuna jambo ambalo limeendelea ambalo limefunikwa kwa kiwango fulani na mjadala mkubwa juu ya uchaguzi wa ndani ya Chadema. Lazima nilitolee kauli kwa ufupi sana leo juu ya mchakato unaoendelea kufanywa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi wa kutunga kanuni za uchaguzi wa wabunge, rais na madiwani wa mwaka 2025. Na sisi walituletea rasimu ya hizo kanuni na walitupa mpaka tarehe 30 mwezi Disemba tuwe tumepeleka maoni yao kwao. Ni vizuri tukasema wazi kwa umma juu ya barua ambayo katibu mkuu nimemwandikia mkurugenzi wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi, kwa sasa ikiitwa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, kumtaarifu kwamba sisi hatukubaliani na utaratibu wa kwanza kuandika kanuni, kutoa hii rasimu ya kanuni na kutaka maoni ya wadau kabla kwanza kujafanyika marekebisho ya kikatiba na kisheria, sababu msingi wa matatizo yetu ya uchaguzi ni katiba na sheria. Kwa tumetoa mwito kwa tume na rai kwa mamlaka zote zinazohusika kwamba kabla ya kuendelea na huu mchakato wa kutengeneza kanuni, kwanza kabla ya mkutano ujao wa Bunge ambao unaanza hivi karibuni, watushirikishe wadau kwenye mchakato wa maboresho na marekebisho ya kikatiba na kisheria kwa haraka ili kuwezesha kuwe na uchaguzi huru na haki, na masuala ya kikanuni yafuate baada ya kwanza kutanguliwa na mchakato wa marekebisho ya kikatiba na kisheria kuwezesha uchaguzi huru na haki. Sasa hili jambo kubwa sana ambalo pamoja na mambo yote yanayoendelea ya uchaguzi wa ndani ya Chadema, nitaomba wanahabari na lenyewe kama ambavyo mnatoa uzito kwa uchaguzi wa ndani ya Chadema kwa maslahi ya nchi ya uchaguzi mkuu wa udiwani, ubunge na urais, mwatafute Tume ya Taifa ya Uchaguzi na zimtafute mamlaka nyingine zote zinazohusika ili zitoe kauli iwapo zimekubaliana na hiki ambacho sisi tumekisema kwamba kabla ya kuanza na kanuni lazima kwanza tuanze na katiba, tuanze na sheria, ili tukiwa na mazingira bora ya kikatiba, ya kisheria ndio yawezeshe kuwa na mazingira bora ya kikanuni, kimiongozo, kiutaratibu na kiutendaji. Kwa hiyo nilisema nilisemee kama sehemu ya utangulizi na salamu zangu za mwaka mpya kwenu, kwa wanachadema na kwa Watanzania. Leo pamoja na salamu hizo, waita ikiwa ni mwendelezo wa kazi ambayo tulianza pamoja hapa tarehe 16 mwezi wa 10 2024 nilipotoa tangazo la uchaguzi wa viongozi wa kitaifa wa Chadema, ambapo pamoja na mambo mengine nilifungua ya uchukuaji fomu kwa chaguzi za chama na mabaraza kwa nafasi ambazo tuliwatangazia wakati huo, na uchukuaji fomu ulianza tarehe 17 mwezi Desemba mwaka 2024, na mchakato huo ulikamilika tarehe 5 mwezi Januari mwaka huu wa 2025. Mtakumbuka wakati nawatangazia kuhusu mchakato huo wa uchaguzi, niliwataarifu kuwa fomu za wagombea zingechukuliwa kwenye ngazi mbalimbali, kuanzia kwenye ngazi ya wilaya mpaka kupanda kwenye ngazi ya taifa, lakini urudishaji wa fomu, iliwataarifu kuwa fomu zingerudishwa na wagombea kwenye ofisi za kanda, ofisi za mabaraza Makao makuu ya mabaraza na makao makuu ya chama na ofisi kuu ya chama kwa upande wa Zanzibar. Kwa hiyo mchakato wa kurudisha fomu umehusisha kimsingi maeneo 13 au ofisi 13, zote zilikuwa zinafanya kazi ya kupokea fomu. Kanda zetu 10 za chama, ofisi ya mabaraza ya chama, ofisi kuu ya Zanzibar na hapa makao makuu ya chama. Kwa kuanzia tarehe 5 mwezi Januari, leo ninavyozungumza na nyinyi tarehe 7 mwezi Januari, tumekuwa na mchakato wa kukusanya zile fomu kutoka kwenye ofisi zote hizi, ili tukija tukitoa taarifa ya majumuisho ya uchukuaji fomu wote kwa ujumla wake, tuwe na taarifa ambazo hatutaacha mtu yoyote aliyerudisha fomu popote kwa mujibu wa utaratibu kuweza kumhesabu katika orodha ya wagombea ambao wamekwisha chukua fomu. Kwa leo tutawatangazia idadi ya wagombea kwa kila nafasi waliochukua fomu, na iwapo kwenye baadhi ya nafasi mtahitaji kupata majina, basi kama kutakuwa na maswali yanahusiana na majina, ili press conference hii isiwe ndefu sana, tutajibu kwa maeneo specific kwa kadiri ya maswali yatakavyojitokeza. Na kabla sijaelekea kwenye hatua hiyo ya kutangaza idadi ya wagombea kwa kila nafasi pamoja na majina yao, nisemee jambo la mapema kabisa la muhimu la maelekezo kwa wagombea. La maelekezo kwa wagombea, pamoja na kuwa chama kitatumia mfumo wa kawaida wa mawasiliano na wagombea moja kwa moja katika kuwaalika kwenye vikao na taratibu nyingine, lakini yapo ambayo ni vyema nikayasema wazi kwa umma kuyapa mkazo, kwa sababu mengine ni ya haraka. La kwanza ni juu ya wagombea wote wanaogombea nafasi za mabaraza ya chama. Kwa wagombea wanaogombea uongozi wa baraza la wazee BAZECHA, wagombea wanaogombea uongozi wa baraza la vijana BAVICHA, na wagombea wanaogombea uongozi wa baraza la wanawake BAWACHA. Wagombea wote wanaogombea nafasi za mabaraza ya vijana na baraza la wazee kwa maana ya BAZECHA na BAWACHA, usaili wao na uteuzi wao utafanywa na kamati kuu katika kikao cha kamati kuu kitakachokaa tarehe 10 mwezi Januari mwaka 2025. Kwa wagombea wote waliorudisha fomu za nafasi kwa upande wa baraza la wazee na baraza la vijana watatakiwa wafike hapa makao makuu ya chama. Kikao hicho cha kamati kuu kitafanyikia hapa makao makuu ya chama siku ya tarehe 10 mwezi Januari mwaka huu wa 2025. Na wagombea wote wanaogombea nafasi za uongozi kwenye baraza la wanawake BAWACHA watatakiwa kufika na kufanyiwa usaili na kikao cha kamati kuu kitakachoketi tarehe 11 mwezi Januari mwaka huu wa 2025, na chenyewe kitafanyika hapa makao makuu ya chama Mikocheni. Kwa ujumla, kamati kuu itakutana katika kikao cha siku mbili. Itakutana tarehe 10 na itakutana tarehe 11 mwezi Januari kwa ajili ya usaili na uteuzi wa wagombea pamoja na masuala mengine yanayohusiana na maandalizi ya mkutano mkuu wa chama, na tunatoa mwito kwa wagombea kufika kwa wakati ili isitokee mgombea akasema hakupata taarifa au kiongozi fulani hakumpa taarifa ya kuja akakosa haki yake ya kusailiwa. Ndio maana alisema hili kwenye vyombo vya habari, pamoja na kuwa tutawasiliana na wagombea moja kwa moja. Hii ni kwa upande wa uchaguzi wa mabaraza ambao unatangulia. Nikiwakumbusha tu, uchaguzi wa baraza la vijana utafanyika kwenye mkutano mkuu wa BAVICHA utakaofanyika tarehe 13 Januari. Uchaguzi wa baraza la wazee utafanyika kwenye mkutano mkuu wa BAZECHA utakaofanyika tarehe 13 Januari.
Na uchaguzi wa BAWACHA utafanyika katika mkutano mkuu wa BAWACHA utakaofanyika tarehe 16 mwezi Januari mwaka huu wa 2025. Kwa upande wa wagombea wanaogombea nafasi za uongozi katika chama, wanatakiwa wafike hapa makao makuu ya chama tarehe 19 mwezi Januari mwaka huu wa 2025 kwa ajili ya kamati kuu kufanya kazi ya usaili na uteuzi wa wagombea kwa mujibu wa katiba, kanuni, maadili na itifaki ya chama. Kwa hiyo tarehe 19 mwezi Januari wagombea wote wanaogombea nafasi za chama wafike. Na kikao hicho cha kamati kuu kitakachofanya usaili na uteuzi wa wagombea wa chama tarehe 19 mwezi Januari mwaka huu wa 2025 kitatanguliwa na kikao cha kamati kuu tarehe 18 kitakachoanza tarehe 18 mwezi Januari mwaka huu wa 2025 kwa ajili ya maandalizi ya baraza kuu na mkutano mkuu wa chama. Ndio kutakuwa na kikao kingine tena cha kamati kuu cha siku mbili kitakachofanyika tarehe 18 na tarehe 19 mwezi huu wa Januari kwa ajili ya masuala vile vile yanayohusiana na maandalizi ya mkutano mkuu wa chama. Na mara baada ya kumalizika kwa kamati kuu ya tarehe 19 mwezi Januari, mchakato wa vikao vya kitaifa utaendelea. Tarehe 20 mwezi Januari mwaka huu wa 2025 kutakuwa na mkutano wa baraza kuu la chama kwa ajili ya kuandaa mkutano mkuu, ajenda za mkutano mkuu wa chama, na hatimaye tarehe 21 kutakuwa na mkutano mkuu wa chama. Na mara baada ya mkutano mkuu wa chama wa tarehe 21 mwezi Januari, tarehe 22 mwezi Januari kutakuwa na mkutano mwingine tena wa baraza kuu la chama. Kwa kama ambavyo niliwaeleza wakati natoa tangazo la mchakato huu wa uchaguzi, kwa kweli tutakuwa na marathon ya vikao mfululizo sana vya chama na mabaraza kwa takriban wiki mbili za vikao ambavyo mchakato wake umekwisha anza. Kwa hilo ni la kuhusu hatua inayofuata, kwa sababu wanahabari wengi mlikuwa mnanipigia simu katikati ya mchakato wa uchukuaji fomu na hata baada ya kuisha zoezi la uchukuaji fomu mkiniuliza hatua gani inafuata baada ya wagombea kuwa wamerudisha fomu tarehe 5 mwezi Januari. Kwa hatua inayofuata sasa ni ya usaili na uteuzi wa wagombea. Na baada ya kukamilika kwa hatua hiyo ya usaili na uteuzi wa wagombea, kutafuata hatua ya uchaguzi wenyewe kama ambavyo nimewatangazia ratiba ya uchaguzi. Ndugu wanahabari, nitumie fursa hii vile vile kurejea tena, lakini sasa kwa mkazo zaidi. Wakati natoa tangazo la uchaguzi, nilitoa mwito kwa wagombea, wanachama na mawakala wa wagombea kuzingatia katiba, kanuni, maadili na itifaki ya chama katika mchakato mzima wa uchaguzi. Na mahususi nilitaka wagombea, wanachama na viongozi kuzingatia miongozo miwili muhimu, ukiondoa miongozo mingine yote ya chama kipindi hiki cha uchaguzi. Nayo ni mwongozo wa chama kuhusiana na taratibu za kuendesha kampeni ya uchaguzi ndani ya chama wa mwaka 2012 na mwongozo wa chama dhidi ya rushwa wa mwaka 2012. Na mara baada ya kuwaeleza kuhusu miongozo hii, nilichukua hatua ya pili ili kila mgombea katika hatua kuanzia uchukuaji fomu aweze kuelewa taratibu za uchaguzi na hata wanaofuatilia uchaguzi wa ndani ya Chadema. Nilichukua hatua ya pili ya kuiweka hii miongozo miwili hadharani kwa umma kupitia njia mbalimbali za kidijitali ili iweze kurejewa na iweze kuzingatiwa kwenye kampeni. Hata hivyo, katika kipindi hiki cha uchukuaji na urudishaji fomu kumejitokeza vitendo ambavyo vinaashiria kuvunjwa kwa miongozo hii na baadhi ya Wanachama au wagombea. Kuna tuhuma za namna hiyo mbalimbali. Kwa sababu hiyo, nitumie fursa hii kusisitiza, na safari hii nitumie fursa hii kusoma baadhi ya masharti ya msingi yaliyoko kwenye miongozo hii, ili baada ya kuyasisitiza, iwapo kuna kiongozi au mwanachama au mgombea atakayeona yoyote anayekiuka miongozo hii aweze kuwasilisha malalamiko rasmi kwa katibu mkuu wa chama au kwa mamlaka za ngazi zinazohusika na anayetuhumiwa, ili hatua ziweze kuchukuliwa kwa haraka ili kudhibiti hii hali ya kuwepo na tuhuma za ukiukwaji wa miongozo na taratibu ya kampeni ya uchaguzi. Nianze na masharti yanayohusiana na taratibu za kuendesha kampeni. Na baada ya kuwa wagombea wamerudisha fomu na tukifanya usaili na uteuzi, maana yake joto la kampeni litazidi kuongezeka kuliko hata ilivyo sasa. Sitasoma maeneo yote, nitasoma maeneo machache ya msingi. Kwa kuwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo ni chama kinachoamini katika demokrasia, usawa na maadili ya kweli, na kwa kuwa maadili ya chama ndiyo yanaainisha sifa za uongozi wa chama ambazo ni pamoja na nidhamu, utii, uwajibikaji na dhamira ya wanachama, viongozi na chama katika ngazi mbalimbali za muundo wa chama na jinsi ya kuwapata na kuwapima viongozi. Hivyo basi, mwongozo huu unalenga kuhakikisha kuwa kampeni zinafanyika kwa uwazi, haki na kwa kufuata misingi ya demokrasia. Taratibu za kuendesha kampeni ndani ya chama. Kampeni za uchaguzi ndani ya chama zitatakiwa kwa mgombea au wakala wake kufanya kampeni kwa mgombea au wakala wake kufanya kampeni kwa kuhusisha ukanda, udini, ukabila au ubaguzi wa aina yoyote ile. Ubaguzi wa aina yoyote ile. Tano, mgombea au wakala wake anatakiwa kuzingatia masharti yaliyoainishwa katika mwongozo dhidi ya rushwa. Sita, katika mwongozo dhidi ya rushwa. Sita, mgombea au wakala wake kujihusisha na mambo yafuatayo wakati wa uchaguzi, kujihusisha na mambo yafuatayo wakati wa uchaguzi ndani ya chama. Moja, kutoa fedha kwa njia yoyote ile, vyakula, vinywaji au zawadi nyinginezo kwa wajumbe, wapiga kura kwa lengo la kujipatia kura. Mbili, kuwasafirisha wajumbe slash wapiga kura kuhudhuria mkutano wa kituo cha kupigia kura kwa ngazi husika kwa ajili ya uchaguzi kwa lengo la kujipatia kura. Tatu, kutoa ahadi zenye lengo la kuwalipa fadhila wajumbe au wapiga kura baada ya zoezi la kupiga kura kukamilika. Nne, kuandaa kikao chochote cha wapiga kura kwa lengo la kuwapa fedha, chakula au zawadi zingine bila kuzingatia taratibu za kampeni zilivyoainishwa. Tano, kutoa, kushinikiza, kupokea au kushawishi rushwa ya ngono. Sita, kutumia mamlaka ya kiuongozi kwenye chama kupendelea upande mmoja wa mgombea. Saba, kutumia dhamana ya uongozi ili kujinufaisha yeye binafsi kisiasa au kimali wakati wa uchaguzi. Nimesoma sehemu tu ya mwongozo huo ili kama nilivyosisitiza, wagombea, mawakala wa wagombea na viongozi kuzingatia miongozo hiyo niliyoitamka, na nasisitiza tena, Iwapo kuna kiongozi yoyote au mgombea yoyote atakayeona popote mgombea aliyekiuka au anayekiuka miongozo hii aweze kuwasilisha malalamiko rasmi ili yaweze kushughulikiwa. Sasa kama nilivyodokeza kwenye mwongozo huu na nilivyousoma, hatua zinazotakiwa kuchukuliwa zinapaswa zichukuliwe kwa mujibu wa katiba, kanuni, maadili na itifaki ya chama. Kwa utaratibu wetu wa kikatiba na kikanuni, kama mtakuwa na maswali kwenye wakati wa maswali naweza karejea vifungu vinavyohusika. Mtu yeyote anayetuhumiwa kufanya kosa lolote ndani ya Chadema, mwanachama au kiongozi, kabla hajachukuliwa hatua, anatakiwa kuandikiwa tuhuma zake na kupewa nafasi ya kujitetea, alafu baadaye vikao vya maamuzi vifanye maamuzi kwa mujibu wa mamlaka za kinidhamu za kuchukua hatua husika. Sasa ili hiyo michakato iweze kufanyika, nitoe mwito tu kwa pale ambapo yanaonekana ukiukwaji wa kanuni, maadili, itifaki, katiba na miongozo ya chama, malalamiko yaweze kuwasilishwa. Baada ya maelezo hayo, sasa nielekee kutangaza idadi ya muktasari wa idadi ya wagombea waliojitokeza mpaka sasa kwenye mchakato wetu wa uchaguzi. Kwa upande wa uchaguzi wa chama, jumla ya wagombea waliojitokeza mpaka sasa, mpaka tumefunga zoezi la kuchukua fomu, ni wagombea 56 kwa nafasi mbalimbali. Kwa upande wa baraza la wazee BAZECHA, jumla ya wagombea waliojitokeza ni wagombea 85. Kwa upande wa baraza la wanawake BAWACHA, jumla ya wagombea waliojitokeza ni 93. Kwa upande wa baraza la vijana BAVICHA, jumla ya wagombea waliojitokeza ni wagombea 66. Kwa ukijumlisha idadi ya wagombea waliojitokeza kugombea nafasi za uongozi kwenye chama, idadi ya wagombea waliojitokeza kugombea nafasi ya uongozi wa baraza la wazee, baraza la wanawake na baraza la vijana, kwa ujumla jumla ya wagombea 300 wamejitokeza kugombea uongozi kwenye ngazi hii ya taifa kwa nafasi mbalimbali ambazo nilizitangaza tarehe 16 mwezi Disemba. Sasa hawa ni wagombea wengi sana. Wagombea 300 ni wagombea wengi sana. Mchakato wa kuwasaili tu ili wasaili na ufanye uteuzi ni mchakato ambao ni mchakato unaohitaji kikao cha kamati kuu ambacho ndio mamlaka ya uteuzi kufanya kazi kubwa kweli kweli. Siku ya tarehe 10 kusaili wagombea wa BAZECHA na BAVICHA, na siku ya tarehe 11 kusaili na kufanya uteuzi wa wagombea wa BAWACHA. Halafu kuendelea tena na kazi hiyo tarehe 19 mwezi Januari kufanya usaili na uteuzi wa wagombea kwa upande wa chama. Lakini wakati huo huo kamati kuu haina kazi ya kusaili na kuteua wagombea peke yake. Kamati kuu ndio chombo ambacho kimsingi kinafanya kazi kwa niaba ya baraza kuu kuandaa mkutano mkuu wa chama. Kwa hiyo pamoja na kazi kubwa ya usaili na uteuzi wa wagombea, kamati kuu ikitumia chombo chake cha kila siku sekretarieti ya chama, kamati kuu nayo kupitia vikao vyake itaendelea na maandalizi ya mkutano mkuu wa chama. Ndio maana kamati kuu italazimika vile kukutana tarehe 18 kabla ya tarehe 19 kwa ajili vile vile kama sehemu ya maandalizi ya mkutano mkuu wa chama. Sasa ningependa kama kuna taarifa mahususi za ziada zinahitajika au kama kuna nafasi ambazo matamani ni yatamke majina ya wagombea, basi hayo nitayafanya kwenye hatua ya maswali. Otherwise, ili tutumie muda mrefu zaidi, taarifa hii ya idadi ya wagombea wote 300 tutafanya utaratibu wa kuisambaza katika hatua ya sasa. Nikaribishe kama kuna maswali.
Labda naitwa Henry.
Ngoja ninywe maji kidogo.
Haya. Mimi naitwa Henry, niko TBC.
Ndio.
Ni yangu nijue ni kwa namna gani kama chama mmejipanga kuhakikisha uchaguzi huu unakuwa transparent.
Mwingine?
Sawa. Swali lingine, karibu.
Naitwa
Naitwa Joel Ntile, natokea The Chanzo. Mimi nina maswali mawili, Katibu Mkuu. Swali la kwanza, umezungumzia hapa kamati kuu ndio itahusika na usaili na uteuzi wa wagombea, lakini tumeona hivi karibuni kweli wakati wa mchakato wa uchukuaji fomu wajumbe wengi wa kamati kuu wameonyesha kuwa na makundi. Je, unadhani kamati kuu hii inaenda kukaa kusaili na kuteua wagombea itakuwa fair kiasi gani ili chama chenu kiweze kupata wale wagombea wanaostahili na watiania wapewe watendewe haki yake? Lakini swali la pili ni kuhusiana na, tungependa ututajie wagombea kwa sababu tumesikia kwa upande wa bara, lakini kwa upande wa Tanzania visiwani, yani Zanzibar, hakuna taarifa nyingi tulizozipata hususan kwa wagombea level ya makamu mwenyekiti pamoja na nafasi zingine na kama hizo. Kwa hiyo maswali yangu ni hayo.
Shukrani. Karibu.
Asante, mimi naitwa John na maswali matatu ndugu katibu mkuu.
John, unatoka chombo gani? Pamoja mimi nakuwa najua.
Natoka Jambo Television.
Sawa, endelea.
Swali la kwanza umeeleza hapa masuala ya kukemea rushwa, lakini tunafahamu sakata la uchaguzi wa mkoa wa Njombe mpaka sasa liko malalamiko na rufaa ziko kwenye dawati lako, ofisi ya katibu mkuu, lakini mpaka sasa hivi wanachadema wa mkoa wa Njombe hawajui status ya uongozi wa mkoa wao. Swali langu mimi kwa kwanza, malalamiko yao na rufaa zao zimefikia wapi? Ambao bado wapo walikuwa ambao uchaguzi haukufanyika wanaendelea au umewakaimisha watu? Swali la pili, umezungumza hapa kuhusiana na ukiukwaji wa taratibu na umesema mawakala na wagombea. Mpaka sasa Mheshimiwa Mnyika, tumeona vitimbi vingi sana kwenye uchaguzi. Mawakala wa wagombea na wagombea wenyewe wamekuwa wakitoa kauli ambazo zinatweza utu wa wagombea. Kwa mfano mgombea wa makamu mgombea wa nafasi ya mwenyekiti ameitwa ni mtu mlopokaji, ni mtu chizi, ni mtu ambaye hajitambui, na maneno hayo yametamkwa na viongozi wa chama kwa ngazi ya mkoa na specific to be mwenyekiti wenu wa mkoa wa Shinyanga ametoa hizi kauli na mpaka sasa zipo kwenye rekodi. Je, umepokea malalamiko haya na kama umeyapokea, chama kimechukua hatua gani mpaka sasa? Kwa sababu sasa hivi unaalika watu waje kushtaki, lakini watu hawa ambao tayari wameshaonyesha hivi, chama kina position gani? Swali la tatu kuhusiana na midahalo. Chama hiki tunakijua ni chama cha hoja, chama cha watu wa kushindana kwa hoja. Chaguzi za nje mmekuwa mkipenda sana kufanya midahalo na wagombea wa vyama vingine. Je, wewe kama msimamizi wa uchaguzi sasa kwa uchaguzi huu, utaratibu wa midahalo kwenye chama hiki kuanzia mabaraza mpaka wagombea wa nafasi kuu za chama ukoje? Je, mnaruhusu? Na kama mnaruhusu, sisi Jambo Television tuko tayari kufanya hii midahalo ili wanachama na Watanzania wafahamu fikra za wagombea. Swali la mwisho, uchaguzi wenyewe. Kutokana na namna ambavyo uchaguzi huu umevuta hisia za watu, na nashukuru jana mwenyekiti alisema vyombo vya habari vitaruhusiwa, tunaomba kauli ya chama. Je, mko tayari uchaguzi huu uonyeshwe mubashara na vyombo mbalimbali vya habari ili kuonyesha uwazi ndani ya uchaguzi huu? Lakini pia swali la mwisho, moja ya wagombea wa nafasi ya wenyekiti Mheshimiwa Tundu Lissu ameshauri kwamba kwa sababu kumekuwa na tension, kumekuwa na rumors za kuvurugwa kwa uchaguzi huu, amependekeza waangalizi huru kutoka nje. Kwa mfano ameeleza taasisi za kimataifa, mabalozi, viongozi wa dini waje wakae waangalie namna mchakato unavyokwenda. Je, wewe kama msimamizi wa uchaguzi huu, mratibu wa uchaguzi huu, hili jambo umelipokeaje na linawezekana kwa namna gani? Asante.
Shukrani. Kuna swali lingine?
Huyu jamaa naona amewakilisha.
Sawa. Nianze na swali la Henry ambalo linaweza vile vile kuunganisha na maswali ambayo baadhi John ameyauliza kuhusiana na transparency, mchakato wa usimamizi wa uchaguzi na taratibu nyingine ambazo zinahusiana na uchaguzi. Chadema inaendeshwa kwa mujibu wa katiba ya chama, lakini si katiba tu peke yake. Nyaraka hii mnayoiona haina katiba peke yake, ina katiba, kanuni, maadili, itifaki na miongozo ya chama mbalimbali. Sasa iko miongozo mahususi ya chama inayohusiana na masuala ya uchaguzi na usimamizi wa uchaguzi. Kwa nitaanza na swala la usimamizi wa uchaguzi. Kanuni ya chama, kanuni ya 7.31 inatamka kwamba vikao vya uchaguzi kwa mikutano ya kitaifa itasimamiwa na kamati ya wazee wastaafu wa chama itakayoteuliwa na kamati kuu ya chama. Ambacho nataka niwahakikishie tu wanahabari, tutafanya uteuzi na katibu mkuu, secretariat tutapendekeza kwa kamati kuu majina ya wazee ambao watausimamia uchaguzi huo kwa kushirikiana na ofisi ya katibu mkuu kwa uhuru na kwa haki. Na hii haitakuwa mara ya kwanza kuendesha uchaguzi kwa utaratibu huo kwa uhuru na kwa haki. Sasa juu ya swala la uwazi, bali kuna maneno yalikuwa yanazungumzwa kwamba labda kura zitakwenda kuhesabiwa kwa kificho na utaratibu mwingine. Wanahabari, mkumbuke tu uchaguzi wetu wa mwaka 2019, mkutano mkuu. Na bahati nzuri mimi wakati huo nikiwa naibu katibu mkuu wa chama, katibu mkuu wa chama alinipa jukumu la kusimamia utaratibu pale uchaguzi kwa kushirikiana na wazee wa chama. Kura zetu zilihesabiwa pale pale ukumbini mbele ya wajumbe, watu wote wakishuhudia taratibu za uendeshaji wa kura. Uwazi huo ndio ambao tutautumia, na vyombo vya habari mlikuwepo wakati wa mchakato huo wa uchaguzi. Utaratibu huo vile vile ndio ambao tutautumia. Kwa hilo nimejibu katika eneo hilo. Lakini vile vile kuna swala la ni wakina nani ambao wanakuwepo kwenye ukumbi wa mkutano wakati wa utaratibu wa upigaji kura na uhesabuji wa kura. Kanuni zetu za chama zimeweka utaratibu. Nataka ili nisisemee bila kunukuu kanuni inayohusika. Nataka niwasomee kanuni ya chama, kanuni ya 7.23, 7.32 ya kanuni za chama inatamka yafuatayo, na hii nayo ni kwenye utaratibu wa upigaji kura. Katika vikao vya uchaguzi ni wajumbe halali wa kikatiba tu ndio wataruhusiwa kupiga kura. Sentensi inaendelea. Wawakilishi wa wajumbe wa kikatiba kama watakuwepo watatakiwa kutoka nje ya ukumbi wakati wa kupiga kura. Kanuni ziliwekwa hivi ili kusitokee mazingira ya uwepo wa watu ndani ya ukumbi wasiohusika na upigaji kura, alafu baadhi ya watu watuhumu kwamba kuna watu ambao walikuwa sio wapiga kura halali walikuwepo ukumbini.